Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma badu, ndugu zangu, leo tunazungumzia tena juu ya vita vilivyoingia na tunawaomba wale mnaotuangalia msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumzia juu ya vita ambavyo hivi vimeanza tena upya baina ya Ukraine na Russia, baina ya Ukraine na Russia. Vita vimeanza na inavyoonyesha panavyozungumzwa kwamba vita hivi vimekuja, waliovianzisha ni Ukraine. Wa Ukraine kwa sababu wao wametoka ndani ya ardhi yao wakaingia ndani ya ardhi ya Russia na wakaua watu ambao hawana makosa, raia kama kawaida, na vita vinakataza na havikubaliki kwamba kuanza kupiga raia ama sehemu za raia ama hospitali. Lakini Ukraine wameingia na mpaka sasa inavyosemekana kwamba baada ya kuingia Ukraine msaada mkubwa na vifaa vyote wamepata kutoka Marekani, kutoka NATO. NATO ndio imeisaidia Ukraine yani kuanzisha vita hivi. Kama si msaada wa NATO basi vita hivi visingekuwa. Lakini wanavyosema wenyewe, wanasema kwamba sababu kubwa ya NATO, sababu kubwa ya Ukraine kuanzisha vita hivi ni kwamba wanataka wamtishe Russia, wamtishe Putin, wapigane, waingie ndani ya ardhi yake, halafu wampe masharti ya kurudi kwenye meza, warudi kwenye meza. Na wao wanafikiria kwamba ikiwa, na ndio ilikuwa fikira yao, wataingia mpaka Russia, jeshi litaingia la Russia mpaka ndani ya nchi ya Russia na litadhibiti. Basi likishadhibiti pale sasa, wao watakavyomwambia vyovyote Putin atakuwa mwenye kukubali tu, manake ataingia woga. Hii ndio fikira yao, na ni fikira ya kitoto kabisa, fikira ya kitoto kumfikiria Putin, kuifikiria Russia kwamba eti inaweza ikarudi nyuma, ikawa tete, ikawa sasa imepata woga kwamba Zelensky sasa bana kati ya 1000 askari, kati ya 1000 ndani ya Russia. Kwa hivyo sasa hii serikali ya Russia nao sasa wataanza kuogopa. Ni mawazo ya kipumbavu, ni mawazo ya kijinga, ni mawazo ya kijinga. Huwezi kumtisha Putin, ukaitisha serikali ya Russia eti kwa askari 1000 na magari ya kupigana 37 38. Utaitisha basi ni kama Russia haipo wala Putin siye sasa, sio nchi ya kutishwa hivyo. Na kama wanavyosema wenyewe ni kwamba walitaka wamtehemishe, yani awe sasa Putin moga, arudi kwenye mazungumzo. Russia haijakataa mazungumzo, Russia haijakataa mazungumzo. Zaidi ya miezi 7 iliyopita tunaisikia Russia inasema kwamba tunataka tukae kwenye mazungumzo tumalize mzozo huu, lakini Zelensky pamoja na NATO hawa ndio walisema hapana, na kama Russia anataka tukae kwenye kikao cha mazungumzo, basi kwanza arudishe sehemu zote alizochukua. Ni upuuzi, ni upuuzi. Mtu leo kachukua sehemu baada ya ndugu zake, jamaa zake wote, raia zake, jeshi lake wameuliwa tena kwa wingi, tena kidhuluma, halafu kapata sehemu, halafu unamwambia arudishe. Sasa kama akirudisha, sasa kuna haja gani tena kukaa mazungumzo na asharudisha? Hakuna. Kwa hivyo sasa wao wanasema kwamba wamefanya hii plani kwa sababu wamtishe Putin. Ataogopa Putin, manake sasa watu, jeshi la Zelensky lishaingia Urusi na lishaanza kuuaua, basi sasa atapata mtero. Nani Putin atapata mtero. Na hii inaonyesha mpaka sasa Marekani haijamjua Putin, haijamjua wala hawajaijua serikali ya Urusi ikoje, haijajua bado, hawajafahamu kabisa, hawajapata fahamu, hawajasoma wakajua huyu mtu yukoje, serikali iko vipi. Huwezi kumtisha kwa askari 1000. Sasa wameingiza kwa nia ya kumtisha. Lakini sasa ukitizama sababu ni ya kijinga, kwa sababu aliyekataa kurudi kwenye meza alikuwa ni Zelensky, ndio kakataa kurudi kwenye meza ya mazungumzo, na alikataa kwa kutoa masharti magumu ambayo haiwezekani. Hata mimi kama ningekuwa rais wa nchi nisingekubali kwa masharti aliyotoa Zelensky. Sasa wanaposema kwamba wanamtisha ili apate mtero, apate woga, arudi kwenye mazungumzo, kwani alikataa kwenye mazungumzo? Kwa hivyo sasa wao wakaona watakapotia hii askari wao 1000 basi itakuwa tayari. Lakini kwa taarifa vyombo tunavyozungumza na inavyoamini Bilal Online TV, hawa 1000 washapanguswa.
Tunavyoamini kabisa kabisa, hawa 1000 hawako tena 1000. Hayo magari sijui 37 haiko tena 37. Sasa imebakia akali min alkalili, yani wamebakia kama ni askari tunasema pengine pasenti 80. Vyombo vinazungumza pengine pasenti 80 ishamalizwa. Kwa hivyo sasa tunasema tunachukulia sisi kwamba vita hivi vimeshamaliza. Kama wao walichukua kwamba wamtishe ili atehemu afanye woga aridhie ya watakaoyatoa wao, hivi vita vimeshamaliza. Na sasa la hatari zaidi, Putin sasa anapeleka sasa vitu vikali vikali, vitu vikubwa vikubwa, silaha nzito nzito, kwa maana sasa anaonyesha kwamba mimi sasa niko tayari. Sasa hii ilikuwa ni mchezo kumpelekea askari 1000 Putin tena na magari 36 sijui 38, ni mchezo, sio watu wa kupelekewa Russia, sio jeshi la Russia kupeleka kitu kama hichi. Lakini sasa tunachukulia sisi kwamba vita vimeshamaliza. Sasa kama viko vitakuwa vingine. Sasa wajipange tena sasa. Na katika kujipanga tena, basi lazima watambue katika mpango wanaojipanga, Russia sasa ameshajipanga mara 10 yao. Kwa sababu sasa katika ile sehemu anapigania moja kwa moja, hawa washawamaliza, kama kawamaliza kashasogea mwenyewe katika ardhi yake sasa. Na sasa ikiwa NATO itataka tena mapambano zaidi, basi ikumbuke kwamba sasa itapata hasara. Zelensky ikiwa sasa yeye bado, maana Zelensky ndio kama hivi tunavyozungumza siku zote, hana maarifa, hana maarifa. Wewe umeshapewa njia ya kwamba njoo kae tuzungumze, badala ya sisi kuuana wenyewe kwa wenyewe, basi uje tukae tuzungumze. Bado wewe unasikiliza ya wengine. Kwa hivyo sasa kilichotokea, Russia tayari ishakaa tayari sasa. Sasa kama kuna vita sasa, sio hivi vimemalizika, kwa sababu lile jeshi halipo tena. Jeshi lile halipo tena. Na ule mpango waliopanga wao kwamba wamtishe Putin, waitishe Russia, ni upuuzi, ni upuuzi. Huwezi ukaitisha nchi kubwa kama Russia, ina jeshi zito, ina wataalamu kuliko Marekani, ina silaha kuliko Marekani, ina kuliko NATO, inajimudu na ina ustawi mzuri wa kiuchumi kuliko hao wengine. Halafu useme uwatishe wewe kwa askari 1000. Sasa hao askari 1000 tunasikia kwamba sasa hivi karibuni pasenti 80 tayari washakula dongo, wamebakia pasenti 20, labda askari 200. Na katika hao 200 hawako tena kwenye mori ya kupigana, hawako tena. Hilo la kwanza. Lakini pia hatusemi kwamba hao 200 waliobakia nao ni wazima, wana afya ya kupigana, pia hatusemi hivyo. Kwa hivyo vita hivi kiakili tunavyovifikiria, tunavyovitizama, tunaona vita hivi vimekwisha. Kama vitakuja kuanza sasa, NATO apeleke jeshi jingine, lakini hawa Warasia, Waingereza aliwapeleka, Wafaransa aliwapeleka, wa Marekani aliwapeleka, hawa tayari kazi imekwisha. Na wengine tunaambiwa walikimbilia sehemu ya bahari, nao pia washazamishwa. Kwa hivyo sasa labda kuna vita vingine. Tulisema tangu mwanzo, vita ni hasara, vita ni hasara. Na wala vita haiwezekani watu wakapigana katika vita kama hivi, halafu akasema baada ya vita kikimaliza akasema ampata faida. Hamna faida, ni hasara tu. Atakayeshinda atashinda, lakini hasara, na atakayeshindwa naye vile vile kashindwa, lakini hasara anayo. Kwa hivyo vile walivyosema walivyotaka kina Putin kwamba watu wakae wazungumze, lakini bado wale NATO ina uroho, bado ina uroho. Na kwa hivyo kama hali ni hiyo, yatakuwa yale tuliyosema mwanzo. Tulisema hivi, Allah akitaka kuwatia watu adabu huwatoa akili. Wale wenye akili wale basi huwatoa akili, wakapata mateso mpaka akiona Allah mwenyewe kwamba hawa mateso waliokushapata yanatosha, sasa adabu ndio kusudia ishafika kiwango nilichokitaka, atawarudishia akili. Sasa ndugu zetu hawa Wazayuni, ndugu zetu hawa NATO, Uingereza, Ufaransa, hawa bado hawajapata akili, hawajapewa akili na Mungu. Kwa hivyo mpaka litokee janga kubwa, na kuna hatari watu hawa wakaja wakapata janga kubwa. Kwa janga hilo sasa ndio watakaposema kwamba basi vita hatutaki tena, sasa tukae kwenye meza, hakuna haja ya kupigana. Na hii Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anaitambua. Kwa hivyo tunasema kama NATO, Zelensky na watu wake, manake huyu ni kibaraka tu, kibaraka tu.
Yeye anatumwa tu, hajui maskini. Na hili ni jambo la kutahadharisha sana, hata katika nchi zetu za Kiafrika tunawaambia vya wanasiasa wa Kiafrika wasikubali kuwa vibaraka wa Ulaya, wasikubali kuwa vibaraka wa wazungu. Watakapofanya matokeo yake yatakuwa kama haya anayofanya Zelensky. Atapewa msaada, lakini msaada ule utaua nani? Utaua watu wake. Atapewa msaada, lakini msaada utaua ndugu zake. Kwa hivyo leo tujifunze. Zelensky sasa bado mikono yake inazidi kuingia damu kila na hata kama anataka, lakini sasa kutaka kwake atake baada ya Marekani nao kutaka, baada ya NATO kutaka. Pengine yeye mpaka sasa hivi kashashiba, hataki tena, lakini hawezi kwa sababu alikubali kuwa kibaraka na akachukua pesa za watu. Sasa gharama ile ya watu wake sasa ndiyo inaanguka, watu wanafariki. Kwa hivyo tunasema kama ni vita vya kumtisha, maana yake kumtisha Putin ilikuwa ni upumbavu, mawazo ya kijinga, mawazo ya kitoto. Kumtisha Putin eti kwa askari 100 hao wameshapanguswa, na tunachukulia kwamba vita vimemalizika. Sasa tunangojea hatua nyingine. Kwa haya tunasema tunaipa hongera Russia, tunampa hongera Putin na wanajeshi wake na nini. Tunajua matatizo yako na tabu ipo, lakini hakuna la kufanya, linalobidi kutendwa hutendwa tu. Matokeo yatajulikana baadaye. Kwa haya tunasema kwamba Zelensky na NATO, mpigo huu waliopiga sasa hivi umeshawatia hasara, labda wakae tena kwenye meza wapange vingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.